Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, baada ya kumshukuru Allah, awali ya yote nachukua fursa hii kuomba radhi, munisamehe kwa kutokutekeleza ahadi. Niliahidi kuwa nitazungumza ndani ya siku ya Jumatatu kwa kumjibu Muhammad Bachu kutokana na tuhuma na shutuma zake dhidi yetu, kutokana na maneno yake ya kusema kwamba Barzanji ina uongo na ina shirki. Nilisema nitazungumza haya siku ya Jumatatu, lakini Allah ni shahidi kwamba sikuweza kutokana na mambo mbalimbali ambayo yalinizunguka, lakini nilikuwa na nia ya kutekeleza ahadi yangu. Na kwa hivyo baada ya siku mbili tatu kupita, bado nimeona kuna haja ya mimi kuzungumza kuhusu munakasha ambao ulifanyika kule Tanga baina ya Muhammad Bachu na Sheikh Sabas. Kuna mambo mengi hapa nitazungumza, na kwa hivyo naomba unisikilize kwa umakini sana, na utakaponisikiliza basi unisikilize kwa sikio la uadilifu. Nilichelewa mimi kidogo kuufuatilia ule munakasha, kwa hiyo zilipita kama siku mbili ndo nikapata nafasi nikausikiliza. Baada ya kuusikiliza ule mjadala ulivyoendelea, nikashangazwa na mambo mengi mimi, ukiachilia mbali lile ambalo tunaliona mpaka sasa linaendelea la ndugu yetu Muhammad Bachu pamoja na wenzake kujitangaza kwamba wameshinda. Hilo ni katika mambo ambayo yalinishangaza na yanaendelea kunishangaza, na pia kuna mambo mengine ambayo yamenishangaza na yanaendelea kunishangaza tokea siku niliposhuhudia ule mjadala. Na haya nitayazungumza inshallah katika mazungumzo yangu haya, lakini kwa kuanzia nianzie na kusema kwamba Sheikh Sabas Al-Kubra, kwa hakika mimi ni katika watu wasiomlaumu, kwa sababu kuna watu wamemlaumu na kusema kwamba hakujiandaa, lakini hapana, kiukweli Sheikh Sabas alijiandaa na kazungumza vizuri, isipokuwa kuna kitu tu pale ambacho kilifungwa, ambacho hiko au jambo hilo ndo lilimfanya Sheikh Sabas asiwe na uhuru na uwanja mpana wa kuzungumza, ambalo hili tutalizungumza hapa inshallah. Na hili ni katika hadaa alizozifanya Muhammad Bachu na ndizo hadaa walizonazo hawa ndugu zetu. Huku ndugu yetu Muhammad akiendelea kuwaaminisha watu kwamba yeye ni mshindi, akiendelea kuwaaminisha watu, baadhi ya watu, maana sisemi watu wote, baadhi ya watu wasiojifahamu, akiendelea kuwaaminisha kwamba Barzanji ina uongo, mimi napata picha ya wazi kwamba maneno yaliyosemwa na Abu Muadh, mmoja katika mashekhe wa Yemen, alikuja kutembea Tanzania. Wakati huo baba yake huyo Muhammad Bachu, Sheikh Nasr Bachu rahimahullah, yuko hai. Huyu Sheikh Abu Muadh na wenzake walikuja kutembelea hapa Tanzania, na waliporudi Yemen kwa huko, huyu bwana akatunga kitabu kinaitwa Arbauna Yauman fi Tanzania. Hiki kitabu Arbauna Yauman fi Tanzania, ukiangalia katika ukurasa wa 55 mpaka 56, huyu Abu Muadh anasema, Abu Muadh Hussein jina lake, anasema.
Anasema fakana fi istiqbalina ikhwatun yantasibuna ila ansari sunna walaysa fi Zinjibari man yad'u ila salafiyati alhaqa. Anasema katika mapokezi yetu huko kuna ndugu zetu Zanzibar huko wanajinasibisha na uansari sunna. Huyu anayesema hivi ni Yemen, ni katika hao hao wanaojiita masalafi, ni katika hao hao mawahabi, lakini ndo ameamua tu mwenyewe kuwatukana wenzake wa huku Zanzibar. Anasema kiukweli Zanzibar hakuna anayelingania usalafi wa kweli, wa innama unasun juhal, na hakika huko Zanzibar kuna watu wajinga, kuna mijitu mijinga. Jaatuhum da'watu ansari sunna faqabiluha, watu wajinga wenyewe ni watu ambao imewajia da'wa ya ansari sunna wakakubali. Ndo hawa ansari sunna, anawaambia ansari sunna hapo, ambao ndo hawa wakati huo ndo akina Sheikh Nasr Bachu rahimahullah na wenzake. Kwa sasa warithi wao ndo hawa kina Muhammad Bachu. Anaendelea anasema wayadhunnuna alhaqa, na wanadhani kwamba uansari sunna ni haki. Wa ya subhanallah ma akthara aljahla inda ansari sunna. Anasema subhanallah, toba, ujinga ulioje walionao ansari sunna, ujinga mkubwa walionao ansari sunna. Huyu ni salafi mwenzao wa Yemen, anawatukana na kuambia ukweli, maana huu ni ukweli, ansari sunna wa Zanzibar. Sasa haya maneno yaliyomo katika kitabu Arbauna Yauman fi Tanzania, wallahi nimeyathibitisha mimi, nimeyathibitisha zamani haya maneno, lakini baada ya huu munakasha wa Muhammad Bachu na Sabas nimethibitisha zaidi kwamba ansari sunna kweli ni majuhali, kweli ni wajinga. Huyu mwenzao alivyoambia ni sawa sawa, ambao katika ansari sunna ndo huyu Muhammad Bachu, ingawa siku hizi lile jina wanataka kulifuta, wameshaliona baya tayari, wanataka kuingia kwenye usalafi. Ingawa huyu bwana Muhammad Bachu akiingia kule anatolewa, wale wenzake hawamtaki, wanamtoa, lakini anataka aingie kule. Sasa haya maneno nimethibitisha kwa 100% kwamba kweli mwenendo wa Muhammad Bachu unatuthibitishia wazi kwamba ni mtu asiyejifahamu, yuko wapi, anatoka wapi, ni mtu ambaye hajijui kama hajui, na anataka kuwaaminisha watu kwamba yeye ni shekhe mkubwa, kumbe kinyume chake, kumbe ni jahili mkubwa. Lakini maskini wapo wasiojua ambao wanaona kuwa huyu ni shekhe mkubwa. Wapo ambao mambumbumbu wao wanaenda tu kama bendera, wanafuata upepo, wanaona huyu ni shekhe. Lakini mimi nataka katika mazungumzo yangu, hebu nifuatilie vizuri insha Allah. Nataka nikuonyeshe kwamba huyu mtu hajifahamu kiasi gani na wenzake wote wapingaji maulidi hawajifahamu kiasi gani. Nataka nikuonyeshe hili kupitia huu munakasha, huku nikizirudi zile hoja zake kwa ufupi kabisa au kwa ujumla. Kwa nini nimesema Muhammad Bachu na wanaomfuata wanaomshangilia hawajielewi? Nasema hivi kwa sababu ya kwanza, ukitazama ule munakasha baina yake Muhammad na Sabas al-Kubra, mwanzo mwanzo pale ndo Muhammad Bachu anajenga maswali yake. Katika maswali yake aliuliza ya mwanzo mwanzo, aliuliza maswala mawili. La kwanza akasema athibitishiwe kwamba lau kama si Muhammad pasingeliumbwa sayari, pasingeliumbwa malaika, lau kama si Muhammad pasingeliumbwa majini wala binadamu. Akayafanya haya ni maswali mawili. Akasema Muhammad, nithibitishieni haya maswali. Na maswali haya ndiyo katika orodha ya maswali ambayo Muhammad Bachu mpaka sasa anashangilia, anasema hajajibiwa. Haya maswali mawili ni katika orodha ya maswali mengi pale ambayo kauliza, anayoendelea kushangilia mpaka sasa hivi, ambayo anasema hajajibiwa. Sasa angalieni kituko cha huyo mtu, angalieni na ile mijitu mizima Ambayo ilikuwepo pale, mengine miwahabi mengine pale ambayo ilikuwa inaona kwamba ndio imejengewa maswala magumu, yamejengwa maswala magumu, na yanaona kwamba kijana wao kajenga maswala magumu. Muhammad Bachu hakuonyesha ufundi wowote pale wa kielimu wala hakuonyesha uhodari wowote. Kile alichokifanya Muhammad Bachu anaweza kukifanya hata mwenda wazimu tu, akakremishwa akaambiwa tu sema hiki na hiki, sema hivi ni uongo, alafu kishasema wewe usikubali hata ukulete dalili gani. Na hili tutalionyesha baadaye inshallah. Tutaonyesha kwamba pale ule mjadala alivyoenda Muhammad tayari alikuwa kishafunga njia zote za hoja, kwamba kishakataa dalili kabisa. Kwa hiyo hata Sheikh Sabas angelimpa zile dalili ambazo sisi tunaona angelimpa, basi angelizikataa. Na hivi ndivyo walivyo mawahabi, na ndo katika ugonjwa wao. Sasa twende haya maswala alouliza Muhammad Bachu kwamba nithibitishieni lau kama si Muhammad pasingeliumbwa sayari, pasingeliumbwa majini wala binadamu. Swali hili alilouliza akayafanya ni mawili haya, nakumbuka hapa moja kwa moja alimchallenge shekhe wake bila ya kujijua. Hili ni suala ambalo tayari ameshalijibu Ibn Taymiyyah katika kitabu Majmuu al-Fatawa, na wale wanaonifuatilia mimi nilishawahi kuzungumza hii kadhia kwamba hii laulahu ma kunna wala baqina, Sheikh Ibn Taymiyyah kishaizungumza hii kusema kwamba lau si Muhammad pasingeliumbwa chochote, pasingeliumbwa arshi, pasingeliumbwa mbingu, pasingeliumbwa ardhi, pasingeliumbwa ulimwengu wote. Ibn Taymiyyah anasema kwamba hii kauli ni kauli sahihi kabisa, inaweza kutafsiriwa kwa maana sahihi na inaweza kutafsiriwa kwa maana iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo hii kauli haipingwi. Kauli ya kusema lau si Muhammad au pameumbwa kwa ajili yake Muhammad hivi vilivyoumbwa, hii ni kauli sahihi. Ibn Taymiyyah haya masuala kayaleta Muhammad kwenye mjadala, anamchallenge Sabas, anatuchallenge na sisi, huku shekhe wake Ibn Taymiyyah tayari ameshajibu. Maana yake nini? Maana yake la kwanza, Muhammad Bachu katuthibitishia kwamba katika watu waongo ni Ibn Taymiyyah pia, kwa sababu anavyosema yeye kwamba yale maswali hakujibiwa, yale maswali maana yake ni uongo. Kwa hiyo cha mwanzo anachotuthibitishia kwamba katika waongo ni Ibn Taymiyyah pia. Cha pili anatuthibitishia umwehu wake kwamba yeye ni mtupu, hata vitabu vyao havijui, yeye ni zumbukuku. Sasa wewe kama ni msomi unayenisikiliza, fungua Majmuu al-Fatawa ya Ibn Taymiyyah juzuu ya 11 ukurasa wa 96, maelezo yanamalizia mpaka ukurasa wa 97. Ibn Taymiyyah anasema hivi, na imada mimi nishawahi kuizungumza. Anasema Ibn Taymiyyah, nakupa ule mukhtasari wa ile dhana aliyoizungumza Ibn Taymiyyah. Anasema Ibn Taymiyyah anasema hivi, kusema kwamba arshi, kursi, mbingu, ardhi, jua, mwezi, vyote hivyo vimeumbwa kwa ajili ya Muhammad, au ukasema lau kama si Muhammad visingeliumbwa. Ibn Taymiyyah anasema mbona haya maneno yanaweza kutafsirika kwa namna sahihi na ni mazima kabisa sahihi. Ibn Taymiyyah. Na alhamdulillah vitabu sasa hivi vipo vingi, fungua Muhammad Bachu na nyinyi wapambe wake mwambieni Muhammad Bachu, yale maswali yako mawili uliouliza pale ilikuwa ni pumba, ulikuwa hujielewi tu. Kafungue kitabu cha shekhe wetu Ibn Taymiyyah juzuu ya 11 ukurasa wa 96, anasema hivi, anasema si tatizo. Kwa nini Ibn Taymiyyah anasema? Kwa sababu kusema kwamba jua au mwezi umeumbwa kwa ajili yetu wanadamu, hilo sio kosa, lakini haimaanishi kwa vile tunanufaika navyo lakini haimaanishi kwamba uumbwaji wake hakuna hikma nyingine anazozijua Allah, haimaanishi hivyo. Kwa maana kusema lau kama si sisi pasingeliumbwa mwezi wala jua, si ndio tunanufaika navyo, tumeumbiwa sisi. Hiyo haimaanishi kwamba hakuna hikma nyingine ya kuumbwa kwake. Kwa hiyo akasema Ibn Taymiyyah, itakapokuwa hivyo basi ifahamike Muhammad, kwa kuwa Muhammad ndiyo mbora wa viumbe na yeye kadhihiri kabla ya Adam, Kwa wanaadamu. Muhammad kadhihiri, umedhihiri unabii wake kabla Nabii Adam hajapuliziwa roho. Unabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeshadhihiri. Haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah. Anasema kwa hivyo kama ni hivi basi muhusika mkuu wa kuumbwa hivi atakuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vimeumbwa kwa sababu hivi vina uhusiano na yeye, kuna kuhusika hivi na maisha yake. Kwa hiyo kuna kuhusika kwa malaika katika maisha ya mwanadamu, maisha ya Mtume Muhammad. Kuna kuhusika kwa arshi na mbingu na ardhi katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ndo mbora, basi kusema vimeumbwa hivi kwa ajili yake na kama si yeye visingeliumbwa vyote hivi, hakuna tatizo, inafaa kabisa, na wala maneno haya hayapingwi, lakini haina maana kwamba hakuna hikma nyingine. Jamani, haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah. Ndo nikakwambia ni Muhammad Bachu hajielewi. Na yanukuu hapa mbio mbio, yasikilizeni. Ukurasa wa 96 anasema hivi: wa Muhammadun sayyidu waladi Adam wa afdalul khalqi wa akramuhum alayhi wa min huna qala man qala inna Allaha khalaqa min ajlihi alalam au annahu laulahu lama khuliqa arsha, ay lama khalaqa arsha wala kursiyan wala samaa wala arda wala shamsa wala qamara. Lakini akasema Ibn Taymiyyah kwamba lakin laysa hadha hadithan ani nabiyi la sahihan wala dha'ifan walam yanqulhu ahadun min ahli alilmi bilhadithi ani nabiyi bal wala yu'rafu ani sahaba bal huwa kalamu la yudra qailuhu. Lakini anasema haya, mtu ukimsikia anasema kwamba lau kama si Muhammad tusingeliumbwa sisi, pasingeliumbwa na ulimwengu mzima. Anasema haya si hadithi wala si maneno ya masahaba, kuna msemaji tu kasema. Lakini anasema wayumkinu an yufassara biwajhin sahih, inawezekana kutafsiriwa maneno haya kwa wajhi iliyokuwa sahihi, kwamba lau si Muhammad pasingeliumbwa ulimwengu kabisa, si arshi, si mbingu. Ibn Taymiyyah anasema si kursi, si chochote. Sasa akatoa maelezo mengi Ibn Taymiyyah, akatoa hizo aya sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard, anaonyesha kauli ya Allah aliposema kwamba kakudhalilishieni, kakutiishieni nyinyi vilivyomo mbinguni na ardhini, mwezi, jua vinakutumikieni, vinaleta manufaa kwenu. Anasema hii ni kwa hiyo ni kusema kule mwanadamu tu wa kawaida kwamba hivi jua na mwezi tumeumbiwa kwa ajili yetu, si tatizo. Akaendelea maelezo yake, akaendelea maneno mengi, lakini akaendelea akasema wa idha qila fa'ala kadha likadha lam yaktadhi an la yakuna fihi hikmatun ukhra. Kwa hiyo pakisemwa kwamba kafanya hili kwa ajili ya hiki, hili halipelekei kuwa hakuna hikma nyingine. Maelezo ya kenda, mimi nataka nukta ya msingi, nadhani nishaelezea ya maelezo kwa maana yake, lakini mwisho akasema, maelezo ya mwisho akasema, baada ya hayo maelezo aliyosema kwamba utume, haya maelezo yote niliyosema ya Ibn Taymiyyah. Baada ya maelezo yote haya ni maelezo ya Ibn Taymiyyah. Baada ya kusema kwamba mtume anasema inni inda Allahi la maktubun khatamun nabiyyin wa inna adama la munjadilun fi tinatihi, mimi nilikuwa tayari nimeshaandikwa kwamba nitakuwa ndo nabii wa mwisho, wakati ambao Adam hajapuliziwa roho bado kafinyangwa kwenye udongo wake, hajapuliziwa roho. Akasema Ibn Taymiyyah manake aikutibat nubuwati wa udhirat lamma khuliqa adamu qabla nafkhi ruhi fihi kama yaktubu Allahu rizqa al-abdi wa ajalahu wa amalahu wa shaqiyan au sa'id idha khuliqa al-janinu qabla nafkhi ruhi fihi. Anasema kama vile ambavyo huandikiwa mja riziki zake, muda wake wa kuishi anapokuwa tumboni kabla ya kupulizwa roho, na mimi unabii wangu mtume uliandikwa na ulikuwa umeshawekwa ushadhihiri kabla ya Adamu hajapuliziwa roho. Sasa hapa mwisho ndo akaja akasema, akaweka wazi kabisa Ibn Taymiyyah ukurasa wa 97. Sasa huu ukurasa wa 97 akasema wazi hasa kwamba fa idha kana al-insanu huwa khatamul makhluqat wa akhiruha wa huwa al-jami'u lima fiha wa fadiluhu huwa fadilu al-makhluqat mutlaqan wa Muhammadun insanu hadha al-ayn wa qatbu hadhihi ar-raha wa aqsamu hadha al-jami' Kana kaannaha ghayatul ghayati fil makhluqat fama yunkaru an yuqal innahu liajlihi khuliqat jami'uha wa innahu laulahu lama khuliqat. Pigia mstari ukurasa wa 97 Majmuu al-Fatawa juzu ya 11. Anasema atakapokuwa Muhammad ndo mbora na ndo mwenyewe hasa kwa wanadamu na ndo mbora wa viumbe, basi hapapingwi. Haya maneno tu nataka haya tu, Muhammad Bacho akaangalie haya tu basi inatosha. Hapa aliposema Ibn Taymiyyah fama yunkaru, hapapingwi, an yuqal, kusemwa, innahu liajlihi khuliqat jami'uha, kwamba vimeumbwa vyote kwa ajili yake vyote, wa innahu laulahu lama khuliqat, na kwamba na hakika ni kwamba lau kama si Muhammad pasingeliumbwa nini. Huku nyuma alitaja Ibn Taymiyyah arshi, kursi. Hebu sikiliza vitu anavyovitaja. Wewe unaenda kusema majini, mbingu, ardhi, maanake hivyo vyote visingeliumbwa, jua, mwezi, maanake hata wasingelikuwepo wanadamu hata na majini. Sasa jamani, ndo nikakwambieni katika jambo lililonishangaza kwenye mdahalo huu ni jambo ambalo mimi nilishalizungumza kwamba Ibn Taymiyyah ndo katika watu waliosema Mtume Muhammad ni sahihi kusema lau kama si yeye pasingeliumbwa arshi wala malaika, pasingeliumbwa wanadamu, hata ulimwengu wote, hata kursi pasingeliumbwa. Ni sawa tu, lakini haina maana kwamba hakuna hikma nyingine. Huyu ni Ibn Taymiyyah. Sasa mimi nakuulizeni, Muhammad anajielewa hajielewi? Sasa haya maneno ili uyafaidi, nenda kayatazame mwenyewe, au wewe mshabiki wake mwambie Sheikh, hebu nitafsirie haya maneno yana maana gani, mbona yananichanganya mimi? Hili jambo la kwanza lililonishangaza katika huu mjadala, na nikaona sasa Muhammad mbona anauliza mambo ambayo tayari yameshazungumzwa na shekhe wake, mbona kama anamsuta shekhe wake? Sasa anashangilia sasa hivi kwamba katika waongo na shekhe wake muongo, kwa sababu haya maneno aliyanukuu mle na kwamba anataka kusema kwamba haya nithibitishieni, hau ni uongo. Kwa hiyo hapa kishatuthibitishia Muhammad kwamba uongo umo pia katika vitabu vyao. Kishatuthibitishia wazi kupitia maneno yake yale yale ya kutaka kuthibitisha uongo kwenye Barzanji, akathibitisha kwamba uongo upo kwenye vitabu vyao katika maswali yake aliyoyajenga. Kwa hiyo katubainishia Ibn Taymiyyah kuwa ni muongo. Hajatubainishia hilo, basi katubainishia kwamba hajielewi. Hili la kwanza lililonishangaza. Jambo la pili lililonishangaza sana naomba hapa unisikilize kwa makini. Hebu tuache kule kwanza, kule kwenye kwamba maneno haya aliyoyasema, je, Jaafar al-Barzanji kayatoa wapi? Kule kwanza tuache, nitakuja huko inshallah, kwamba haya maneno yapo kwenye hadithi, huko nitakuja inshallah. Lakini kwanza nataka kumpeleka vile anavyotaka yeye Muhammad Bacho, kwa sababu huyu ni mtu mwenda wazimu. Sasa mwenda wazimu lazima musimpeleke kwenye njia za kielimu, haelewi. Na hili kundi la mawahabi, mimi huwa nakwambia ni kila siku hawa wapinga maulidi, sijui wapinga hitima. Hili kundi la mawahabi ni kundi la watu wasiofikiria. Lau kama siku moja tu wahabi atafikiria, atatoka kwenye wahabi. Lakini hawa ni watu ambao hawafikirii. Hawa ni watu ambao tayari akishaingia tu kwenye kile chama anakuwa kama mwenda wazimu, kama dagava, anakwenda tu, hana tahadhari, hatafakari. Sasa hebu tumpeleke vile anavyotaka yeye. Kabla ya kwanza ya kujibu hayo maswali yake mengine na kuonyesheni na kukujulisheni kwamba haya yapo katika hadithi na kwamba Barzanji si uongo, nataka nikwambieni jambo moja ili nikuonyesheni kwamba hawa watu hawatafakari na akili zao ndogo. Yeye Muhammad Bacho katika maswala yake alikuwa anauliza, katika maswali yake pale alikuwa akiuliza maswali kwamba Barzanji alijuaje, na ndio hoja yake ya msingi, alijuaje? Kwa hiyo akauliza maswali ya kipumbavu pumbavu mengi pale, sijui malaika walishuka maana kuna wakati aliuliza malaika walikuja pale, haya wakawa wanaleta tasbihi, haya niambieni malaika, nithibitishieni huku kuleta tasbihi kwa malaika, kwamba malaika walikuja wakati anazaliwa mtume wakawa wanaleta tasbihi, subhanallah, nithibitishieni. Wakati huku kuna aya ya Suratu Fussilat aya 38 nadhani, Allah anasema fa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu billaili wan nahari wa hum la yasamun, ikiwa Makafiri na wanafiki watafanya kiburi, waache kumsabihi Allah, basi Allah wako kwake wanaomsabihi usiku na mchana hawachoki. Malaika muda wote wanamsabihi Allah. Mtu anakuja anakwambia nipeni dalili ya kwamba malaika walikuwa wanamsabihi Allah wakati huo. Huko Allah anasema muda wote malaika hawachoki wanamsabihi Allah. Huyo mtu ana akili timamu? Sasa tuache huko. Maswali ya kipumbavu yalikuwa mengi sana pale, lakini tuache huko kwanza. Twende hapa. Maswali yake yalikuwa yanahoji hivi, yanahoji kwamba Barzanji alijuaje kwamba wakati huo walishuka malaika, walikuja Asia na Mariamu, wakati wa kuzaliwa mtume alitokea haya, alitokea haya. Alijuaje? Huu ni uongo bwana. Na wenzake tena mamwehu wenzake, kweli uongo kweli. Sasa mimi nataka tuende hivi kwamba swali namuuliza Muhammad, je, inawezekana mtu mcha Mungu mwema mwanachuoni kutoa habari za mambo yasiyojulikana, mambo ambayo anayoyajua ni Allah peke yake, mwanachuoni huyo akayatolea habari, watu wakashangaa? Je, inawezekana? Hili ni swali nauliza. Kama haiwezekani kwamba mwanachuoni hawezi kutolea habari tukio la kihistoria, tukio ambalo halijashuhudiwa na watu, aliyeshuhudia ni Allah peke yake, yeye hawezi kutolea habari, kwa maana mwanachuoni hawezi kujulishwa mambo na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ni katika karama akatolea habari. Kama haiwezekani hili, basi Muhammad Bachu hana cha kuzungumza mbele yetu. Kwa nini? Kwa sababu hili tayari limeshawezekana kwa Muhammad Bachu, kwake yeye linawezekana. Mimi naona hamjanifahamu vizuri, hebu nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni vizuri hii nukta, mtanifahamu tu inshallah. Katika itikadi za Muhammad Bachu na wenzake wote wanaopinga maulidi, wana itikadi hii kwamba mtu anaweza kufika daraja ya uchamungu, akawa msomi na mchamungu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamjulisha mambo ya siri, mambo ya ghaibu ambayo hayajui mtu yoyote, mambo yasiyokuwa ya kawaida, ya ghaibu kabisa, akamjulisha na yule mtu akatoa habari. Katika itikadi ya Muhammad Bachu na wenzake wote wanaopinga maulidi wanaitakidi jambo hili kwamba linawezekana. Sasa mimi nashangaa kwa nini Muhammad Bachu jambo hili hili analipinga kwa Jafar Barzanji? Yani ndo nikakwambia ni kule tutoke kule, hebu kwanza kule tusende kwenye kwamba hayo maneno ya Barzanji yametokana na hadithi, kule tuache, tujalie hivyo anavyotaka Muhammad Bachu kwamba Jafar Barzanji kaamua tu kutoa stori ya yaliyojiri wakati wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Muhammad Bachu amwambie mwenye Barzanji ni muongo, na wakati yeye itikadi yake Muhammad Bachu na wenzake wote wanaopinga maulidi, wanaopinga Barzanji, kwamba inawezekana mtu kutoa habari kwenye matukio ambayo hayajashuhudiwa na yote, ni mambo ya ghaibu, akajulishwa na Allah. Kwa nini haya ashangae kwamba mwenye Barzanji anaweza kujulishwa na Allah mambo ambayo yametokea wakati wa kuzaliwa Mtume ambayo watu wengine hawayajui wa kawaida? Kwa nini ashangae? Sasa utanifahamu kwa huu mfano ninaokupa. Ukisoma kitabu Madariju Salikin, na hii habari pia nishawahi kuizungumza kwa wale wanaonifuatilia wanajua. Ukifungua kitabu Madariju Salikin, hiki ni kitabu cha Sheikh Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Hawa wote tunaowazungumza hapa ndio vigogo, ndio wakuu wa madhehebu haya ya kupinga pinga. Yani kiufupi ndio mashekhe anaowategemea Muhammad Bachu, ndio watu wapingaji maulidi na Barzanji wakubwa. Sasa Ibnul Qayyim ni mwanafunzi kipenzi wa Ibn Taymiyyah. Maanake hapa tungenukuu mtu mwingine wangelisema anamsingizia. Na mnukuu Ibnul Qayyim katika kitabu chake Madariju Salikin, Madariju Salikini ukiangalia juzuu ya pili ukurasa wa 196 anatusimulia tukio la kihistoria, kwa sababu kwenye Barzanji ile ni sira na ni matukio yanaelezewa historia ya Mtume yaliyotokea wakati wa kuzaliwa kwake, baada ya kuzaliwa kwake, kubebwa kwake ujauzito. Kwa hiyo pale tunadili na mambo ya kimatukio, yale sio masala ya hukumu, Sio masala ya kwamba hili haramu hili ni masala ya matukio na historia ndo zinazosimuliwa pale. Sasa nimesema kwamba mwanachuoni kwa itikadi ya Muhammad Bachu na wenzake kwamba anaweza kufikia daraja akajulishwa na Allah mambo ya matukio yanaweza kutokea hivi au yalitokea hivi, kwa itikadi yao inawezekana. Lakini kwa nini wamempinga Barzanji? Twende kwenye hiki kitabu cha Ibnul Qayyim. Anatusimulia Ibnul Qayyim, mpingaji maulidi mkubwa huyo, anatusimulia kwamba shekhe wake Ibn Taymiyyah akhbara an-nasa wal umaraa sanata 202 wa 700, aliwaelezea watu na viongozi mbalimbali mwaka wa 702 huo, lamma taharraka tatar wa qasadu sham anna dairata wal hazimata alaihim wa anna ad-dhafra wan nasra lilmuslimin wa aqsama ala dhalika akthara min 70 yamina. Anasema Ibn al-Qayyim kwamba shekhe wangu Ibn Taymiyyah ambaye ndo mkuu wa wapingaji maulidi, huyu bwana aliwaeleza viongozi na Waislamu kwamba jeshi la Tatar litashindwa na ushindi utakuwa ni kwa Waislamu. Tena akaapa yamini 70, zaidi ya yamini 70 akaapa kwamba mimi naapa wallahi Waislamu watashinda. Vita haijatokea hapo, anasema Waislamu watashinda jeshi la Tatar, watalishinda. Ushindi ni kwa Waislamu tu. Jambo halijatokea tujue, na mambo ambayo hayajatokea mbeleni yatatokea mbele, hiyo ni ghaibu, anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka Mtume aliwahi kumkataa mwanamke mmoja, akamwambia, alimsifu kwamba unajua ya kesho, akamwambia mimi sijui ya kesho, labda yale ninayojulishwa, lakini kwamba ndo tabia yangu hapana. Kwa hiyo ni katika mambo ya ghaibu. Basi huyu bwana alipokuwa na hapa anasema kwamba Waislamu watashinda. Ibn Taymiyyah huyo anatusimulia hili, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Basi fayuqalu lahu, akaambiwa qul inshallah, basi shekhe sema inshallah. Basi fayaqul, akasema insha Allahu tahqiqan la ta'liqa, mimi nasema inshallah lakini kwa uhakika, sio kwa maana inshallah kwamba labda jambo linaweza likawa au lisiwe. Nasema inshallah kwamba hili jambo litakuwa kwa uhakika. Tena hapo baada ya kung'ang'aniwa hapo, maanake mwanzo alikuwa hataki kusema inshallah, hapo akang'ang'aniwa kwamba sema. Anasema hapo aliponing'ang'ania tena ndo akasema inshallah. Tena alipong'ang'aniwa zaidi anasema falamma aktharu alayya. Sasa anasema Ibn al-Qayyim anasema alisema Sheikh Ibn Taymiyyah, sasa mwalimu wake anasema akasema Sheikh Ibn Taymiyyah falamma aktharu alayya, wakati walipokithirisha sana kwamba sema inshallah, sema inshallah, nikamwambia sikilizeni, la tukthiru, msikithirishe sana kuniambia niseme inshallah bwana, mimi nazungumza vitu vya uhakika. Kataba Allahu ta'ala fi lawhil mahfudh, Allah kaandika katika lawhil mahfudh annahum mahzumuna fi hadhihi alkarra wa anna an-nasra lijuyushi alislam, kwamba jeshi la Tatar litashindwa mara hii na ushindi utakuwa ni kwa jeshi la Islam. Na kwambieni hivi vitu vishaandikwa kwenye lawhil mahfudh. Sasa lawhil mahfudh ni elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mambo yaliyokadiriwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake ni sehemu ambayo Allah yale yote aliyoyakadiria pale ameyaweka. Yani kiufupi tunazungumza ni katika ndani ya ilmu ya Allah, ni katika ghaibu. Anasema Ibn Taymiyyah, amenajua iko katika lawhil mahfudh ya uhakika. Sasa hebu angalieni kitu hichi. Sasa angalieni kituko, sio hiki. Kituko ni kwamba ukiwasikiliza kina Ibn Uthaymeen, Fauzani, sijui nani, wanamtetea Ibn Taymiyyah. Kumtetea kwa nini? Wanasema kwanza pale alipokuwa hataki kusema inshallah, kwa sababu yule alikuwa anategemea kauli ya Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Alikuwa anategemea kauli ya Allah hiyo kwamba Allah anasema Mkimtetea Allah, mkitetea sheria zake, mkiwa mnasimamisha Uislamu vizuri na lengo lenu musimamishe kalima ya Allah, kalima ya tauhid, basi Allah atakunusuruni na yeye atakupeni ushindi. Kwa hiyo alitegemea aya hiyo. Mimi nauliza, Mtume hii aya alikuwa haitegemei? Mbona alikuwa anasema insha Allah? Na alikatazwa hasa na sisi sote tusiseme mambo bila insha Allah. Na kwani masahaba walikuwa hawaitetei Uislamu? Mbona walishindwa katika vita vya Uhud? Kwa sababu wewe hujui, inawezekana kule katika vita wanaweza wakafanya makosa wale Waislamu. Unajuaje wewe kwamba wale Waislamu watakuja kubadilika? Unajuaje hivyo kinachoendelea mbele wewe mpaka useme kwa uhakika watashinda? Ni kweli kwamba Waislamu, Allah yupo pamoja na Waislamu wenye kuitetea dini yake na ameahidi kuwapa ushindi, lakini unajuaje kwamba wanaweza wakabadilika wale wakafanya makosa kule, Allah akawaadhibu? Sasa wamemtetea sana na wakasema kwamba hii ni sahihi, ni katika karama hizi. Wanasema hizi ni katika karama za Ibn Taymiyyah, kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa anaweza kusimulia vitu ambavyo havijatokea, tena kubwa zaidi. Maanake hii ni kubwa zaidi, hiyo kusema kwamba hiki ni kitu kiko katika meshaona kwenye Lauhil Mahfudh. Jamani, Lauhil Mahfudh kwenye mambo ambayo yamekadiriwa yatatokea, meshaona huko. Sasa sijui kaona vipi, kama sijui alikuwa anaoteshwa, sijui kapelekwa, sijui kaenda kuchungulia mwenyewe kutokana na daraja zake za wali alizofikia Ibn Taymiyyah. Lakini haya maneno kwa mawahabi ni safi na si uongo na ni kweli, na ikatokea kweli. Sasa huku kutokea kweli kwamba jeshi la Waislamu limeshinda si kwa maana kwamba kwa sababu ya maneno ya Ibn Taymiyyah, kwa sababu mtu anaweza kusema uongo, mganga yule mganga anaweza kusema uongo na ikatokea kweli jambo. Kwa sasa hebu tuende kwenye nia nzuri. Sisi watu wa Maulidi tunasema Ibn Taymiyyah ana karama, kama wanavyosema wenyewe mawahabi, shekhe wao ana karama. Kaweza kusema kwamba jambo hili litatokea na sisemi inshallah. Alipoambiwa sana sema inshallah, akasema inshallah nasema, lakini tahqiqa. Sisemi kwamba labda inshallah kwamba Allah akipenda kwamba huenda, mimi nakwambia ni vitu vya uhakika. Yani maana kama vile yeye ndo Mungu manake. Kwa sababu mtume hajathubutu kusema hivi, kusema kwamba jambo fulani uhakika litatokea. Alikuwa mambo yake yote anategemeza kwamba haya nimepewa habari. Sasa ina maana hapa Ibn Taymiyyah kama mtume vile, maana yake amezungumza kama mtume vile. Lakini hii kwa wao mawahabi wanasema safi, inawezekana jambo hili. Kwa hiyo wanasema kwamba makarama anaweza mwanachuoni kujulishwa mambo akayajua akayatolea habari naye anakuwa ni sahihi. Lakini Jafar al-Barzanji huyu kasimulia tukio, lakini Jafar al-Barzanji na yeye ni mwanachuoni jamani, ni mcha Mungu, lakini yeye haiwezekani kwake. Sasa swali langu mimi ni kwa nini hili liwezekane kwa Ibn Taymiyyah lisiwezekane kwa Jafar al-Barzanji? Kwa nini kwa Jafar al-Barzanji asiweze kujulishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, kwa nini isiwezekane Allah Subhanahu wa Ta'ala asimjulishe Jafar al-Barzanji matukio yaliyotokea wakati mtume akizaliwa ambayo hayajashuhudiwa na yote, kama alivyomjulisha Ibn Taymiyyah elimu ya iliyoko kwenye Lauhil Mahfudh kuhusu matukio yatakayotokea baadaye? Tena mpaka akawa anajiamini anasema hata inshallah sitaki. Kwa hiyo sasa hapa mimi huwa naona ajabu kweli kweli. Kwa hiyo twende hivi kwanza, twende hivi tu kwamba ikiwa, kwa hiyo tukubaliane hapa, tukubaliane Ibn Taymiyyah muongo, tukubaliane hapo kwanza, au kama ni mkweli basi ana karama kajulishwa. Sasa na tukubaliane na mwenye Jafar Barzanji pia anaweza kujulishwa hili. Kama hili haliwezekani kwa mwenye Jafar, kwa mwenye Barzanji kujulishwa matukio ya nyuma, kwa sababu matukio ya nyuma na ya mbele, hii ya Ibn Qayyim, hii ya Ibn Taymiyyah ni kubwa zaidi kuliko hata ya Jafar al-Barzanji. Yani Sheikh mwenye kitabu cha Barzanji kusimulia matukio yaliyotokea wakati mtume anazaliwa ni cha mtoto sana, akasema kwamba haya naelezea mimi kama mimi, yani akaelezea tu mwenye Jafar Barzanji, yawe mathalan hayakupokelewa popote, kaelezea yeye kama yeye. Halafu sisi tukasema huyu ni mwanachuoni mcha Mungu, kajulishwa na Allah ya mambo. Hii itakuwa ni ndogo sana hii aliyoeleza, kwa sababu mwenye Jafar Barzanji, mwenye kitabu cha Barzanji Jafar rahimahullah, yeye alikuwa anaelezea historia tu za matukio yaliyotokea ya maajabu. Lakini huyu Ibn Taymiyyah yeye kaelezea mambo makubwa zaidi kuliko haya, tena ambayo hayajui mtu tena katika ilmu za Mungu. Sasa kwa nini uamini huku kwamba linawezekana huku lisiwezekane? Kwa nini huyu awe muongo huyu mkweli? Kwa hiyo tukubaliane, ima inawezekana haya mambo kwamba ni ya kweli, mwenye kitabu cha Barazanji kajulishwa na Allah. Hutaki hivyo kwamba hilo jambo haliwezekani, basi usiseme kitu, na shekhe wenu ni muongo mno, tena yeye atakuwa kazidi, yeye atakuwa kazidi kwa vyovyote, uongo mkubwa mno utakuwa. Kama uongo huu na kama hili si uongo, basi kwa nini yale yawe uongo? Kwa nini yule msimwamini kwamba huenda kajulishwa na Allah haya? Kwa nini yule msimtetee? Kwa hiyo mimi nadhani mmenifahamu nukta yangu ya msingi. Lakini tuachane na hayo yote, tuachane na hayo yote. Hapa nilikuwa nataka nikuonyeshe tu jinsi gani hawa watu walivyokuwa hawajielewi na hawana akili. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusisitiza kwamba ule si mjadala wa kielimu, na sisi hatujawahi kushindwa na wapuuzi hawa na haitotokea. Kwa hiyo huyu mtu anaendelea kuropoka na sisi wala hatuoni ajabu, kwa sababu hichi ni chama cha fujo na hili ni branch la Kiyahudi, na hili nimeshasema mara nyingi. Kwa hiyo haya maneno ambayo anayasema huyu bwana na wenzake wanashangilia ni vitu ambavyo vya kawaida sana, sisi tumeshavizoea. Wameanza zamani kuropoka ropoka, hata tukiwajibu. Muhammad kuna kipindi cha nyuma huko alisema aletewe dalili ya maulidi, na akiletewa sasa akatwe mkono. Ikitolewa dalili akatwe mkono. Mtu ana akili huyo? Ikiwa yani hapo hapo yeye mwenyewe kazusha, katengeneza hadi, na hadi wa kupanga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kajihalalishia kukatwa mkono. Sasa je, swala ni kwamba ni halali wewe kukatwa mkono? Hiyo kutoa hukumu ya kuhalalisha kukatwa mkono kwa sababu ya kuletewa dalili, ni halali kufanya hivyo? Hajielewi manake, husema tu yeye. Kwa hiyo ndio utamwona mara nyingine mara na tupe kitabu cha Maulidi, halafu aje yeye, samahanini jamani, nimetupa kile, kuna maneno ya Mungu. Wakati mwingine aropoke ropoke tu hivi, mkimwona anaomba mjadala na watu ambao wamemudu kielimu, manake msishangae, ni yule mtu hajijui kwamba yeye hajui, na anataka kuaminisha watu kwamba yeye ni shekhe mkubwa, na anataka kufanya kile ambacho ni kawaida yao kufanya, kwamba akishaitwa pale yeye kazi yake we sitaki, akipewa dalili yote aseme bado hamjanipa, akipewa dalili yote ya kielimu aseme bado. Tuachane na hayo. Nataka kusema kwamba miongoni mwa mambo ambayo yalimfanya Sheikh Sabas kukunjika pale na kutoweza kutoa hoja vizuri ni kama alivyotangulia kusema Sayyid Omar Abdallah kwamba na mashekhe wengine kwamba ule mjadala haukwenda kielimu. Muhammad Bachu alitega mtego mwanzo kabla ya ule mjadala, akasema kwamba yeye anahitaji hadithi sahihi, na hiki ndo tunachobishana na mawahabi kwamba hadithi ni elimu ya kudhani. Ili hadithi ipewe usahihi huwa kuna watu wameaminika katika mlolongo wa simuliaji, na ili hadithi ipewe udhaifu kuna watu kidogo hawakuaminika sana. Ile ni dhana tu, huyu tunamdhania kheri kutokana na muonekano wake, na huyu tunaona huenda akawa akasema uongo, lakini inawezekana yule tuliyemdhania kheri akasema uongo, na yule tuliyemdhania kwamba huyu muongo huenda ile alilolisema ni la kweli. Na ndio utaona kwamba hadithi dhaifu haitupi. Na haya maneno pia Muhammad Bachu aliyasema kwenye mjadala, huenda muongo akasema kweli na mkweli akasema uongo. Kwa hiyo hadithi dhaifu haitupwi. Na hiki ndo katika mambo ambayo tunatofautiana na ndugu zetu. Ndugu zetu wana tabia kukataa dalili, mara mpaka kiasi wanasema hawakitaki. Sasa mtu akishakataa dalili, vipi utafanya naye mjadala? Ndio unaona Muhammad Bachu anajiamini. Wewe unadhani anajiamini nini? Kwa sababu ni watu ambao kwanza wameshakataa dalili. Ndio jambo ambalo tunatofautiana nao kwanza, wao dalili wameshazikataa. Sasa ikiwa dalili wameshazikataa, unaenda kumweleza nini? Tena ajabu, wanakataa dalili ambazo wanazitumia, yale walioyakataa wanafanya. Na Wahabi kila analolikataa ndugu yangu, yeye analifanya. Ni mwenda wazimu, kwa sababu hajijui tu kwamba hili nimelikubali Halafu nalifanya hajijui, lakini ndo hapo tunaposhangaa sisi. Lakini kile unalomsikia akakemea, anasema hili uongo wa ushirikina, yeye analo katika vitabu vyake. Hilo ndo jambo la kushangaza. Kwa hiyo ukimsikia bid'a, yeye anazo. Na hii inshallah nitaiweka mada baadhi ya zile hoja zinazotumika kwamba maulidi bid'a hivi, sijui happy birthday, sijui hivi, inshallah tutaizungumza kwa upana. Na vile vile tutazungumza katika sehemu nyingine kuhusu yale madai yake kwamba kwenye maulidi kuna ushirikina. Lakini moja katika jambo ambalo wanalikataa ni kutumia hadithi dhaifu, wakati hadithi dhaifu ulama wanaika wazi kwamba zinaweza kutumika, isipokuwa katika ile masala ya hukumu, hili haram, hili halali, kutoa hukumu. Lakini masala kama haya ya sira, kutolea watu mawaidha ukawahamasisha watu, kuwatolea watu mawaidha ukawatisha waache maasi, au katika historia, hadithi dhaifu hakuna kikwazo, hakujawekwa kikwazo cha kutokutumia. Na ndio maana utaona ukisoma kitabu As-Siratul Halabiyya juzu ya kwanza ukurasa wa 3 utaona anasema wala yakhfa anna siyara tajma'u as-sahiha was-saqima wad-dha'ifa wal-balagh wal-mursal wal-munqati wal-mu'dhal duna al-mawdu'. Vitabu vya sira vimekusanya hadithi sahihi, saqimu, dhaif, balagh, mursal, munqati, mu'dhal, maudhui tu ndio havijakusanya. Bali mimi nataka nikwambieni, vitabu vya mawahabi vimekusanya kila aina ya hadithi mnayojua nyinyi. Vitabu vile wanavyovitegemea tena vina hadithi za ajabu, vina matukio ya ajabu, maneno ya kufuru ya ajabu ya kushangaza. Na haya tutayaonyesha kidogo kidogo mpaka watu watajua ukweli uko wapi. Wao tuwaache washangilie, tumeshinda, wenda wazimu hawajui hata wameshinda nini. Tuwaachie washangilie, sisi kidogo kidogo tunaifanya kazi ya kuelimisha watu. Tutaona mwisho wa siku watu wataelewa hasa upande upi. Kwa hili ni jambo la kawaida hadithi, na ndo nataka nikwambieni kwamba yale maneno yote ya mwenye Barzanji hakuna uongo mle, ni hadithi, yanatokana na hadithi. Sasa hizo hadithi ni nyinginezo ni dhaifu. Sasa hawa mabwana wanasema hadithi dhaifu wao hawaitaki kabisa. Ni jambo la kushangaza. Ukisoma Al-Adhkar ya Imamu Nawawi rahimahullah ukurasa wa 5 utaona anasema faslun qala qala al-ulamau min al-muhaddithina wal-fuqahai wa ghayrihim yajuzu wa yustahabbu al-amalu fi al-fadail wat-targhib wat-tarhib bil hadith ad-da'if ma lam yakun mawdu'a. Anasema Imamu Nawawi, ulama katika muhadithina na mafuqaha na wengine wanasema inafaa na inapendekezwa kufanyia kazi katika fadhail na targhib na tarhib hadithi dhaifu, muda ambao hadithi haijawa ni maudhui tu ya kutengenezwa ya kubuniwa. Sasa maelezo yaliyomo kwenye kitabu cha Barzanji yanatokana na hadithi nyingine ni dhaifu, ni sawa tu, kwa sababu masala ya hukumu yale. Sasa hawa mabwana anapokataa kwamba mimi usiniletee hadithi dhaifu, ndicho alichokifanya Muhammad pale kwenye mjadala. Mwanzo huku kamtega kwanza Sheikh Sabas kwamba mimi katika masharti yangu, kwa sababu yule mtu muoga hana anachokijua, katika masharti yangu kusitumiwe hadithi isipokuwa sahihi tunazotele sisi. Ule ni mtego, kwa maana hataki. Sasa ushakataa dalili ambazo ulama wanasema unatumia hadithi dhaifu inatumiwa, ushakataa dalili. Sasa mtu kama huyu unamwambia nini kwenye mjadala? Ndio maana Sheikh Sabas akaona atumie njia nyingine ya hikma. Ndio maana mimi nampongeza Sheikh Sabas, nasema kafanya juhudi, Allah amlipe khairi. Utaona, angalia wanachuoni, watu wenye elimu hao. Ukisoma kitabu Al-Fiqh al-Manhaji, ukisoma juzu ya kwanza kwa chapa ndo nayo mimi, ukurasa wa 85 86, hapa hawa mashekhe walikuwa wana hichi kitabu Al-Fiqh al-Manhaji kimetungwa na mashekhe watatu, Dr. Mustafa Al-Khin na Dr. Mustafa Al-Bugha na Ali Asharbaji. Sasa hapa walikuwa wanatolea dalili katika ukurasa 85 juzu ya kwanza kuhusu sunna ya kuoga, sunna ya kuoga siku ya Idi, sunna ya kuoga siku ya Idi. Walipokuwa wanatolea dalili wakasema kwamba Abdullah ibn Umar alikuwa anaoga siku ya Eid al-Fitri.
Hawa mashekhe wanatolea dalili kwamba ni sunna kuoga siku ya Eid al-Adha na Eid al-Fitri. Wakasema kwamba miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba ni sunna kuoga kabla ya kwenda katika swala ya Eid al-Adha au Eid al-Fitri ni sunna kuoga kwa dalili ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma. Alikuwa yeye anaoga, kana yaghtasilu yawm al-fitri qabla an yaghdu ila al-musalla, alikuwa anaoga mapema tu kabla hajaenda kuswali, hajaenda sehemu ile ya kuswalia. Sasa wakasema kwanza hiki kitendo chake Abdullah ibn Umar cha kwenda siku ya Eid, ukisie siku ya Eid al-Adha, siku ya Eid al-Fitri, kisia pia fanya qiyas kwenye Eid al-Adha. Kwanza wakasema hiko, lakini kwenye ukurasa wa 86 wakasema kwamba Ibn Majah amepokea hadithi kwa sanadi ambayo ni dhaif kutoka kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas kwamba amesema Ibn Abbas kwamba Mtume alikuwa anaoga siku ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Hii hadithi ni dhaifu, lakini wakasema kwamba hadithi hii dhaifu inatiliwa nguvu na kitendo cha sahaba Abdullah ibn Umar. Hii hadithi ya Mtume kwamba alikuwa anaoga siku ya Eid al-Adha na Eid al-Fitri ni hadithi dhaifu, lakini inatiliwa nguvu na kitendo cha Sayyiduna Umar, cha Sayyiduna Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo hapa ninachotaka kukuonyesha ni kwamba angalia wanachuoni sasa wanavyotolea dalili hadithi dhaifu, kwamba wameichukua hadithi dhaifu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaoga siku ya Eid al-Fitr na Eid al-Adha kabla ya kwenda kuswali, wakaichukua wakaifanyia kazi kwamba hii ni dalili ya kuwa ni sunna kuoga kwa kuiambatanishia na kitendo cha Abdullah ibn Umar, kwa sababu alioga siku ya Eid al-Fitr kabla ya kwenda kusali. Sasa angalia, kwa hiyo hadithi dhaifu wameitilia nguvu kwa nini? Kwa kitendo cha sahaba. Sasa hadithi dhaifu alizozitumia Barzanji zinatiliwa nguvu na nini? Ambazo zinaelezea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zinatiliwa nguvu na nini? Zinatiliwa nguvu na ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi dhaifu alizozitumia mwenye Barzanji zinatiliwa nguvu na ukubwa wa Mtume. Ikiwa wanachuoni hawa wametolea dalili hadithi dhaifu wakasema inatiliwa nguvu na kitendo cha sahaba. Sasa hadithi dhaifu alizozitumia mwenye Barzanji kuhusu mazazi ya Mtume zinatiliwa nguvu na ukubwa wa Mtume mwenyewe. Kuna lipi la ajabu hivi? Unashangaa wewe kuhudhuria wanawake wa peponi kwenye kuzaliwa Mtume linakushangaza kipi na ukubwa wa Mtume? Ndio maana huwa tunasema hawa wenzetu wana jambo na Mtume, wana chuki na Mtume. Hawa wana chuki. Mimi kuna Wahabi naishi naye, ananiambia maulidi bidaa bwana, mnakaa mnamsifu sifu Mtume, lakini anasomesha shule. Asubuhi anasimama pale paredi na wanafunzi wanaimba sisi sote tumekomboka kwa ndugu, wanaimba ile nyimbo ya kusifu mapinduzi, wanaimba na nyimbo ya Tanzania, anawasimamia na waongoza. Hiyo ni sunna kwake kwa sababu kuna mpunga mwisho wa mwezi. Lakini watu kukaa kama vile wakasoma kasida, mtume wetu Hashim kazaliwa Maka, mtume mzuri na nini, wakamsifu mtume, ni bidaa kwake yeye. Sasa aliponambia vile nikamramba pale pale, nikamwambia, sikumwacha, nikamwambia wewe ungelikuwa ni mtu wa sunna usingelifanya upumbavu unaofanya. Kusikiliza manyimbo pale ukaona yaongoza. Anasema haya ni mambo ya kidunia. Akamwambia mwenda azimwe. Mambo ya kidunia vipi wakati Muislamu maisha yake yote ni dini? Maisha ya Muislamu yote ni dini. Yaani hawa jamaa wanavyotaka kusema kwamba kuzusha kuna mambo ya kidunia na ya kidini. Kwenye dunia uzushe utakavyo. Kwa hiyo wao watajiseti wenyewe, watasema tu hili la kidunia, hamna shida. Maisha ya mwanadamu ni dini yote, anatakiwa asizushe popote. Lakini hili inshallah kuna mada yake tutakuja kuliweka wazi zaidi. Lakini hapa nilikuwa nataka kuzungumza kwamba yale ambayo Muhammad alisema kwamba kwenye Barzanji ni uongo, ni mambo ambayo yanatokana na hadithi ambazo mwenye Barzanji katoa kwenye hadithi, hamna uongo mle, zilizothibiti kutoka kwa Ibn Abbas. Ukiangalia Asiratul Halabia na Almuwahibu Laduniya ya Alqastalani, vitabu hivi vitakuonyesha yale yote yaliyopo kwenye Barzanji, vitakuonyesha hadithi za yale yote yaliyopo kwenye Barzanji.
Sasa hawa wanapinga kwa sababu ya upuuzi wao na kushangaa kwamba mambo haya yanawezekanaje, yani wanamshangaa Mtume. Na yote hayo yaliyotokea katika miujiza ya Mtume alipokuwa hai mwenyewe pia wanashangaa. Yani mambo yote aliyofanya Mtume katika maisha yake na miujiza mbalimbali ya kutoka maji kwenye mikono yake, mwezi kupasuka, yote hayo bado wanashangaa wakati wa kuzaliwa kwake kutokea miujiza hii. Watu wagonjwa. Sasa ukiangalia katika Siratul Halabiyya juzu ya kwanza safha ya 76 utaona Ibn Abbas anasema kana min dilalati hamli Amina bi rasulillah anna kulla dabat li Quraish nataqat tilka al-laila, kwamba wanyama walitamka kuzaliwa kwa Mtume. Na akazungumza hiyo habari pia ya kuanguka kwa viti na vya kifalme na vile vile habari nyingine kutoka kwa Kaabul Ahbar kwamba anna fi sabihata tilka al-laila asbahat asnamu dunya mankusa, kwamba masanamu yalianguka. Habari hizi zinaweza zikawa ni kwa maana ya dhahir au maana ya isiyokuwa ya dhahir ya majazi, jambo ambalo tutalizungumza hivi punde. Kadhalika huko kuzaliwa kwa Mtume alikohoji Muhammad Bachu kwamba walihudhuria Hurul Ain, walihudhuria Maryam, Asia. Habari hizo pia zipo katika kitabu Al-Muwahib Alladuniya ya Al-Qastalani kwamba walihudhuria, ni hadithi kwamba walihudhuria Hurul Ain na wanawake wa peponi. Sasa sijui anapinga vipi, kwa sababu kuhudhuria kunaweza kukawa kwa roho, roho zinahudhuria sehemu mbalimbali, na hili nilishawahi kulielezea. Ukiangalia kitabu Ar-Ruh cha Ibn Qayyim ukurasa wa 144 utakuta kauli ya Salman al-Farisi anasema arwahul mu'minina fi barzakh min al-ardi tadhhabu haythu sha'at, roho za waumini zinatembea zinapotaka. Imam Malik pia amesema balaghani anna ar-ruha mursala tadhhabu haythu sha'at, roho zimeachiwa, roho ziko huru, zinaenda zinapotaka. Kwa hiyo kuhudhuria kiroho inawezekana. Sasa sijui anashangaa nini. Kwa hiyo haya yote yamethibiti. Nataka nikuonyeshe kwa mukhtasari, haya maelezo ni mapana, ni mengi, lakini kwa mukhtasari tu nataka nikujulishe hilo kwamba haya yapo. Sasa hawa mabwana wanachofanya ni kukataa dalili kwanza. Mtu anakataa kwanza, hadithi dhaifu hatuitaki, kiasi hatutaki, alafu yeye ukienda ukatizama matabu yao yana hadithi dhaifu, maudhui, pana mambo ya ajabu ajabu, na ndo tunalazimika tuziandae mada kama hizi za kuonyesha mambo ya ajabu na mihadithi mibovu mibovu iliyomo kwenye vitabu vyao na wanatetea. Kwa hiyo hizi zote habari hizi zote zimethibitika. Na huko anakouliza sijui kuna diwa kwamba kuzaliwa kwa mtume na kubebwa kwake mimba, ni hadithi ambazo pia zipo. Abu Nuaim ameipokea kutokana na hadithi ya Ibn Abbas. Kadhalika ukiangalia kwenye Abu Said katika ambaye ni An-Naisaburi katika kitabu chake Al-Mujamul Kabir ameelezea kwamba Bibi Amina alipewa habari akanadiwa, akaambiwa innaki hamalti bi khairil alamin. Na manake kunadiwa kwa mbinguni na ardhini manake nini? Ikiwa Allah kampa habari malaika mbinguni, kisha yule malaika manake ndo kamnadia. Kunadiwa manake ni kuelezwa tu, si lazima kwamba linadiwe sauti lienee dunia nzima. Kisha yule malaika akaja akampa bishara Bibi Amina, manake ni ndo tayari kumeshanadiwa mbinguni kule, Allah kumnadia malaika wake kumweleza, na duniani kumeshanadiwa kule malaika kumweleza Bibi Amina. Kwa hiyo sasa kuna maswali ya kipumbavu mengi huyu bwana kauliza, ambayo haya yote ukirejea katika vitabu vya sira utaona ni hadithi zipo. Kwa hiyo hapa mjadala ni kwamba hadithi dhaifu tuzitumie au tusizitumie. Wanachuoni wamekubali kwamba hadithi dhaifu zinatumiwa katika maeneo fulani, isipokuwa katika masala ya hukumu kama hivyo. Kwa hiyo hawa kupinga, maanake keshapinga dalili. Kwa hiyo Muhammad Bachu, ikiwa umepinga dalili, sisi tunakwambia nini? Na wewe umeshapinga dalili. Bali pia anapinga majazi. Ndio utamsikia anasema sijui majazi majahazi, anasema hivyo. Wakati majazi ni kitu ambacho sisi tunaambia kila siku mawahabi kipo. Sasa wao wanapinga. Sasa ikiwa wanapinga majazi mawahabi, utabishana nao vipi? Sasa Muhammad Bachu akituambia mijadala mijadala, kwanza mjadala alhamdulillah ameitikiwa na Said Omar Abdullah amemuitikia, lakini vile vile Sheikh Kidawa Muhammad Bachu, kama utaisikia hii sauti yangu nakwambia Sheikh Kidawa hapa Zanzibar anakutafuta, ulimkimbia wewe Tanga kuhusu mjadala wa taksimu tauhid. Kwa hiyo anaendelea kukutafuta kwa sababu wewe unachagua mijadala na hujiamini, kwa sababu unajua wazi kwamba utafedheheka. Wewe si msomi, hilo unajijua, lakini ndo una madagaa yako hayo yanayokusifu kwa kila kitu. Kwa hiyo oho, utachosema wewe wanakuona kama shekhe.
Sasa mtu anakataa majazi, utampa dalili gani? Mtu huyu unaenda kwenye mjadala kubishana naye vipi, wakati majazi ni moja katika dalili? Majazi maana yake nini? Maana yake kwamba yale maneno mengine yaliyomo katika Barzanji, mwenye Barzanji yule alikuwa anazungumza kiufundi, zile ni sajai, anazungumza kiufundi. Kwa hiyo maneno mengine yalikuwa hayamaanishi vile yalivyo. Anaposema sijui alipozaliwa Mtume matunda yalining'inia akachuma mchumaji, hana maana hiyo. Maana yake kubwa ni kwamba baada ya kuzaliwa Mtume nuru ilikuja, kwa maana basi ndio ikawa sababu ya watu kutoka kwenye giza la upotevu la ushirikina, Mtume baadaye akawaongoza. Ndio maana yake kwamba neema ilikuwa imeshatokea. Sasa anataka tena yale yote yaelezwe, kwani kila habari inayokuja ndio huwa ina maana hiyo? Sasa anapokataa majazi mtu tayari kishakataa dalili. Sasa subiri nikuonyeshe haraka haraka kwa kumalizia, maneno yangu yameshakuwa mengi, lakini nimalizie kwa kuonyesha majazi mathalan kwenye Qur'ani. Yaani wale ambao hawafahamu ile neno majazi, nitumie lugha ya Kiswahili. Yaani kwa maana kuna utaratibu huu katika lugha ya Kiarabu na lugha yoyote. Mtu anaweza kusema neno lenye maana nyingine, lakini akawa kakusudia maana nyingine. Kwa hiyo hili ni katika mambo ambayo yamefanyika katika Barzanji. Hawa mawahabi ni watu ambao hawana ufahamu. Kila siku tunasema hadithi za Mtume wanaziboronga, na tumeshawaonyesha mara nyingi tu. Wanasema Mungu anachoka, Mungu si hivi, hawazifahamu hata hadithi za Mtume. Hawa watu wakafahamu maneno kama haya ambayo yameandikwa kwa ufundi wa kilugha. Kwa hiyo hawafahamu, na ndio maana sitaki hivyo hivyo yalivyo. Sasa hebu angalia Qur'ani mfano. Ukisoma Suratu Ghafir, na kutolea mifano michache tu katika Qur'ani, ni kuonyesha kwamba wakati mwingine maneno yanatumika yenye maana nyingine, lakini huwa yanakusudiwa maana nyingine. Mfano ukisoma Suratu Takwir aya 18 utaona Allah anasema wasubhi idha tanaffas, na asubuhi inapopumua. Asubuhi inapumua. Asubuhi inapumua jamani, kama mwanadamu vile pumzi ikatoa nje. Haya, nini maana ya kupumua? Maana yake asubuhi inapopambazuka, inapokuja sasa. Sasa hili neno ukitaka kusema kwamba asubuhi inapumua ni sawa. Kwa hiyo lazima maelezo yake uyatolee kwamba maana sio hiyo, maana yake ni kudhihiri. Umeona neno limetumika jengine lakini maana nyingine. Au mfano ukisoma Suratu Yusuf aya 82, was'alil qaryata allati kunna fi, kiulize kijiji ambacho tulikuwa tuko. Kijiji unakiulizaje? Maana kiulize ahlul qarya, watu wa kijijini, sio kijiji. Lakini soma Suratu Rahman aya 26 27, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kilichopo, kila kitu kitatoweka. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, siku ya kiyama kitakachobakia ni uso wa Mola wako mtukufu mwenye ukarimu. Haya, neno wajhu, uso, ndugu zetu walikuwa hataki majazi wala taawili wala nini. Haya, ina maana kila kitu kitatoweka isipokuwa uso wake. Na itikadi yao hawa mabwana kwamba Mungu ana mikono, hawa washenzi, Mungu ana mikono, ana miguu. Sasa uso ndo utakaobakia. Na maana tele miguu wanaoitakidi wao hawa wapingaji maulidi alionayo Mungu, na mikono na masikio pia yatatoweka, utabaki uso peke yake, ndo maana yake. Sasa ukiangalia tafsiri utakuta wajhu maana yake ni ufalme wake. Wajhu maana yake ni huwa yeye mwenyewe, ndo maana yake ni dhati yake. Sasa hili neno limekuja, neno maana yake nyingine, tafsiri yake neno nyingine, lakini limekusudiwa vingine. Mfano ukisoma Suratu Shura ya 30, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, msiba unaokupateni ni kwa sababu iliyochuma mikono yenu. Haya mikono jamani, mikono tu, mikono tu, mikono tu. Kwa nini Allah aseme mikono? Kwani utupu hauchumi madhambi? Mdomo hauchumi madhambi? Macho hayachumi madhambi? Lakini maana yake ni kwa sababu ya vitendo vyenu, ndo maana yake. Sasa utasema mikono tu hapa eh? Jamani, mikono ndio ilivyokuja dhahiri ya maneno eh? Mtihani ndio nikakwambia ni akikataa mtu majazi tayari kishakataa hoja, huyo mtu huwezi kufanya naye mjadala. Ndo Muhammad Bachu. Angalia bado, wama kana rabbuka, ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema nasullaha fanasiyahu, walimsahau Allah naye kawasahau. Siku ya kiyama atawasahau Allah watu. Suratu Tauba hiyo.
Lakini rejea kwenye suratu Maryam, Allah anasema makana rabbuka nasia, Mola wako hasahau. Sasa kusahau kwa Allah ni kupi? Siku ya Kiyama atawasahau watu, maana yake atawapuuza, hatawazingatia, atawatia katika adhabu, ndo maana yake. Sasa wewe tafsiri hivyo basi, kasahau ndo kusahau, sitaki majazi, neno hivi lilivyo ndo maana yake. Maneno yaliyomo katika Barzanji mengine hayana maana ya dhahiri yalivyo dhahiri yake, yana maana ya undani. Ndo kama sisi mbona tunazungumza sana haya katika lugha yetu, tunatumia maneno ambayo maana yake ya dhahiri hayako vile. Wewe chunguza mpaka kwenye matusi, mtu anatumia neno jingine anamaanisha kitu chingine. Kwenye mazungumzo ya kawaida anatumia neno jingine anamaanisha maana nyingine. Tasikia mtu anasema serikali ina mkono mrefu, mkono wa serikali huuoni, lakini maana yake nini? Uwezo. Sasa hivi Qur'ani imesema, mfano suratu Nuhu aya 27, Allah anasema innaka intadharhum, Nuhu anamwambia Allah, innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajran kafara, ukiwaacha hawa watawapoteza waja wako na hawatozaa isipokuwa waovu makafiri. Haya nakwambia ni mtoto anapozaliwa anakuwa kafiri muovu. Mtoto akishazaliwa tu anakuwa muovu. Maana yake hapa ni itibaru ma sayakun, kwa maana baadaye watakuja kuwa waovu. Sasa hii utachukulia maneno dhahiri yalivyo. Kama haikutoshi hiyo, angalia katika suratu Nuh aya 7 anasema Nuhu, wa inni kullama da'utuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, mimi kila nikiwalingania wao wanatia vidole vyao kwenye masikio. Haya, walikuwa wanatia kidole, mkitizame ukubwa wa kidole ukaingia kwenye sikio. Ukiangalia tafsiri utakuta manake ni ruusu asabi'ahum, ni ruusu asabi'i, ni ruusu asabi'i, zile ncha za vidole ambazo ni anamil, ncha, yani yenyewe ncha sio kidole chenyewe. Sasa mbona kwenye Qur'ani yako tu maneno kama yanakuja maneno kwa dhahiri, lakini maana nyingine. Hata hadithi za Mtume ukiangalia, Mtume anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu alaiha bin nawajid, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wema. Halafu haya maneno nakwambia ni yaumieni magego. Haya yale maneno utayaumia vipi magego? Yatafune maneno kama unavyotafuna nyama na yatafune. Maanake yazingatieni haya maneno. Haya maana ya haya maneno yamekuja mengine, maana nyingine. Kama hadithi ya Mtume anavyosema ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah atakuhifadhi. Wewe Allah unamhifadhi vipi? Maanake hifadhi sheria zake. Sasa hadithi, aya ziko tele ambazo neno linakuja jingine, maana nyingine. Na kwenye Barzanji baadhi ya maneno aliyoyatumia Jaafar al-Barzanji yana maana nyingine. Ukikataa hivyo sasa, maanake ndio ushakataa kupewa dalili. Ukikataa kupewa dalili, sisi tunakwambia nini Muhammad? Basi endelea kushangilia, sisi hatuna maneno. Kama mtu umekataa kupewa dalili, tena tunakwambia nini sisi? Kwa hiyo kiufupi, mimi niishi hapa, lakini nitaendelea. Naishi hapa kwa leo kwa sababu nisiwachoshe, lakini insha Allah taala nitaendelea na maudhui zangu mbalimbali ili tuweze kuelewana na kidogo kidogo mpaka watu wataelewa tu inshallah. Wala hili vurugu lisikushughulisheni ndugu zangu wapenzi wa Maulid na masufi, lisikushughulisheni hili vuguvugu, ili kelele zake huyu bwana ataanguka, ataangukia pua, hamtoamini nyie. Subirini tu, kwa sababu huyu ni mtu ambaye hajielewi. Kwa hiyo kimya kama unavyoona vurugu lake hivi, ndo mshindo wa kunyamaza kwake utakuwa hivi hivi. Kwa hiyo wala msiwe na wasi, hizi kelele zimeanza zamani za Masarifu Sunna, hawajielewi hawa. Kwa hiyo Barzanji iko sawa na tutaendelea kuelimishana kidogo kidogo, na alhamdulillah ikiwa ataitika Muhammad Bachu huo mjadala aliyoombwa, basi sisi tutashukuru.